Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikurudishe nyuma kidogo, sio sana, lakini tunaenda mbele juu ya kuhusu uongozi mpya ambao tuko nao. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuambia kwamba kuna vitu vingi ambavyo siwezi nikavizungumza moja kwa moja, vingine inatakiwa mtu mwenyewe aambiwe, sawa, kwa sababu unajua vitu vingine ukivizungumza moja kwa moja unaweza kuonekana labda mchochezi au na nini, sawa, lakini ndio unakuwa ni ukweli, sawa, ila tu ndo kama nilivyosema, mtu atatafuta kwa sababu anajua anakotumika ni wapi. Mtu anaweza kutafuta hata kufanyia ila kwa makusudi, sawa, akaongea anavyojua kwamba haiwezekani, kwa nini unafanya hivi? Kwa hiyo ndio maana vitu vingine hatuwezi tukavizungumza, tunaviacha kama vilivyo, kwa sababu ni binafsi zaidi na vinajenga, sawa. Lakini shida kwamba ukivisema hadharani inakuwa ni shida, sawa. Nilikwambia kwamba tunakoenda tunaenda kuacha upendo wa kwanza, sawa. Upendo wa kwanza tunaenda kuacha, ule msimamo wetu tunaenda kupotea. Huko tunakokwenda tunakwenda kuwa na hali mbaya mbaya sana, sawa. Nilikwambia hivyo, si ndio? Nadhani mmeona mambo ambavyo yanaenda sasa hivi, sawa, ila japo sijaweka wazi zaidi, sawa, kuhusu hiyo hali mbaya inatokea wapi. Lakini nilikwambia vile vile kuna mtu yuko pembeni, sawa. Nikasema kwamba hapa rais anatakiwa kuwa makini na watu wake wa karibu, si ndio? Nilisema hivyo, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona uongozi uliopo sasa hivi, sawa, ni baada ya rais wetu kutoka Magufuli, kuna uongozi umeingia ambao unaendelea na awamu hiyo hiyo ila kumalizia muda, sawa. Maana yake uongozi huu hauna muda mrefu, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na Magufuli ni rais ambaye aliwekwa na Mungu, na ndiyo maana unaona aliweza kusimama imara juu ya mipango yote ya kishetani na mambo mengine yote yanayoendelea ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Lakini kiongozi, maana yake uongozi huu kama tunavyoona ni muda mchache, basi utakuwa ni muda mchache, sawa. Na tumshukuru Mungu kwa kile ambacho kilifanyika na maombi ambayo tunaendelea kuyaomba. Ndio maana unaona saa hizi kuna baadhi ya mipango inakuwa inayumba yumba, lakini vinginevyo ile hali mbaya ambayo nimeizungumza ingekuwa mbaya zaidi, itakuwepo, lakini haitafikia kile kiwango ambacho Bwana alikuwa ametuonyesha, kwa sababu tunaendelea kuomba kila siku ili kutuepusha na huo mkono wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nilivyosema, kuna mtu pembeni, sawa, kuna mgeni, sawa. Nikasema rais, watu wake wa pembeni, watu wake wa karibu ni kuwa nao makini, sawa. Wanaweza wakaondoana kutuletea shida. Aidha mtu wa karibu anaweza akawa mshauri, unapata ushauri kwa mtu, unafanya hivi kutoka kwa mtu, basi hivyo, sawa. Mungu ametufunulia na ametuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Ila yale ya kibinafsi sitayaongea sana, ila nitayaongea tu kwa ujumla kwa taifa, sawa. Na kibinafsi sitaongea sana, sawa. Ndio kama vile nilivyokuwa nimekwambia, unaweza kumueleza mtu ikawa kesi nyingine, au ukaweka hadharani ikawa kesi nyingine. Kwa hiyo japokuwa unakuwa umejenga, lakini yule mtu unayemweleza, je, anachukuliaje? Unajenga au kwake anaona kama vile unabomoa? Kwa hiyo sasa hali ndio iko hivyo, sawa. Kiuongozi kama tunavyoona uongozi wa sasa hivi umeingia katikati na muda ambao umebaki kuongoza ni mchache, ndivyo itakavyokuwa, sawa. Lakini uongozi unaokuja Na wenyewe tumeitwa na Mungu, sawa. Kitakachofanyika, sawa, kitakachofanyika katika uongozi mpya. Kwanza uongozi utakaa muda mrefu, sawa, utakaa muda mrefu uongozi unaokuja huo. Mimi sijui ni nani, lakini utakaa muda mrefu sana sana. Yaani uongozi unaokuja utakaa muda mrefu sana madarakani. Na kwa sababu ni makusudi ya Mungu, lazima watu waliosababisha yote watalipa katika uongozi unaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale tu waliosababisha hayo. Ukisoma Biblia yako, sawa, Wafalme 9 mstari wa 6 na hadi wa 7. Ukisoma Biblia yako, sawa, nasema hivi, akainuka akaingia nyumbani, naye akayamimina yale mafuta kichwani mwake. Akamwambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, watu wa Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Bwana, yaani juu ya Israeli, nawe utawapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipizie kisasi cha damu ya mtumishi wangu nabii na damu ya watumishi wote wa Bwana mkononi mwa Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe. Kinachobadilika hapa ni Israeli, Ahabu, Yezebeli. Sawa, ndio kinachobadilika, lakini mambo ni yale yale, maisha ndiyo haya haya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ndiyo haya haya. Biblia imesema hapa. Mimi nilikuwa nakwambia tu, sio kusema kwamba mimi nasema, Biblia imeshasema. Lazima Mungu atamuinua mtu kulipa kisasi, kwa sababu mambo yanapofanyika watu wa chini, wananchi ndio wanaoumia, lakini si wananchi tu, maana yake hawa watu ni watu wa Mungu. Sawa. Tukae yale tunaosemaga makanisa, mchungaji anajimilikisha watu, anasema watu ni wa kwangu, watu ni wa Mungu. Lakini unataka kuaminisha watu kwamba kuna hichi jamani, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Mungu alishaiokoa hii nchi, sawa, toka mwanzo, sawa. Lakini kwa sababu hiyo, sawa, kama nilivyosema, kuna mtu anayefanyika lango la kupitisha mambo mengi katika ulimwengu wa roho, kupitisha vitu ambavyo havistahili, sawa, kimungu, ni maagano ya kishetani, ndivyo inavyokuwa, sawa. Kwa hiyo tunaona kabisa tunaaminishwa, sawa, vitu ambavyo havipo, sawa. Lakini kiongozi sasa, tuachane na hayo mambo, kiongozi ndio tunakwenda huko. Tunashukuru Mungu kwa sisi ambao tunaomba, sawa. Hata kama kuna tabu inakuja, lakini haiwi kwa kasi ile ambayo ilikusudiwa, sawa, kwa kasi ile ambayo ilikusudiwa, kwa sababu kuna watu wanaomba kila siku. Itakuwa shida, lakini haiwezi kawa kwa nguvu ile ile ambayo Bwana alituonyesha, maana tumeshaipunguza kwa maombi na kuivunja. Kwa hiyo angalia utakapokwenda, mambo mengi ni asiri, ni asiri sana. Kwa hiyo kitaifa, kiujumla iko hivyo. Atakaye kuja kuingia atakaa muda mrefu, sawa. Si tutasema anang'ang'ania, Bwana Yesu asifiwe, lakini atafanya mambo mema pia, sawa. Hicho nimekuja kukuambia, sawa. Nakwambia ni mengi sana, sitaki kuyaweka wazi, sawa. Ila kwa sababu wanabii siku hizi wanadharaulika kwamba wote wanaonekana ni waongo, basi mwenye kudharau na azidi kudharau, lakini mwenye hekima husikiliza maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya hayo, ila tu nimekueleza hivyo kwa kifupi sana, kwa kifupi sana. Yaani nikiangalia jinsi Mungu anavyonieleza, jinsi alivyonionyesha, kwa Kwa kweli mengine acha tuyaangalie tu yaende, kwa sababu sisi ni manabii, tunasema kile Mungu anatuonyesha na kinatokea. Kwa hiyo sisi kama sisi, huo ndio wajibu wetu. Hasara ni kwa nani? Kwako wewe ambaye hutaki kusikiliza nabii, hutaki kumsikiliza mtumishi wa Mungu. Sawa. Tukisoma Biblia yako tena unakwenda Matendo 3. Sawa. Matendo 3, Matendo ya Mitume 3. Mstari wa 20 na ngapi? Mstari wa 22 mpaka 20 na ngapi? 24. Sawa. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulia nabii katika ndugu zenu kama mimi. Msikilizeni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Naam, na manabii wote tangu Samueli na wale waliokuja baada yake wote walinena, walihubiri habari za siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwambia mambo yaliyopo sasa hivi. Na asiyemsikiza nabii atafanyaje? Ataangamia na kutengwa na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na anakwambiaje? Musa alisema Mungu atawainulia nabii kama mimi, msikilizeni. Bwana Yesu asifiwe. Yangu ni hayo kwa ufupi.
Uniongoze na huruma zako,
Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Sawa. Uwe na siku njema.
usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki.